Karibu tena mpenzi msikilizaji, sehemu ya 5 katika simulizi yetu inaenda kwa jina la Dada Yangu, na tutaanzia kidogo sehemu ya mwisho katika sehemu ya 4 ili tuweze kwenda sawa kwenye hii sehemu ya 5. Sehemu ya 4 mwishoni ilishia pale ambapo wale makapteni wenzie na bwana Michael walikuwa wakiagana, huku Sabrina akizungumza na kusema tunywe juice tuondoke jamani. Endelea nami katika sehemu hii ya 5 katika simulizi yetu hii. Kabisa, yani watu wakamisiani ndani. Ilikuwa sauti ya Abubakar na watu walicheka tu. Baada ya dakika 10 walimaliza maongezi yao na sasa Michael aliwatoa nje na kuwasindikiza. Michael, aliita Rayana na kumuwahi mkono. Wapi unaenda tena? Siendi popote, nawatoa tu nje. Shemeji, aliita Ketu huku akiweza kumchungulia Rayana aliyekuwa nyuma ya Michael akijificha. Na mimi nimekumisi eti. Rayana alizidi kujificha nyuma ya Michael na Michael alimsukuma kichwa Ketu. Hebu twende nje. Aliwatoa nje wote kisha akafunga mlango wa geti na Rayana alikuwa amesimama mlangoni na kuingia ndani. Michael aliingia ndani na kisha Rayana akafuata nyuma na kuufunga mlango. Michael alinyoosha chumbani na Rayana alikuwa nyuma yake. Nini unanifuata nyuma nyuma? Rayana alinyoosha mikono yake. Nini? Zawadi? Zawadi gani? Aliuliza Michael na kubaki akimshangaa. Si ulisafiri wewe na umekaa siku 3, zawadi iko wapi? He, wewe unajua nimeenda wapi? Hata kama ni kwenye vita, kwani ukirudi si unapitia njiani? Na kuna vitu vinauzwa huko, ina maana umeshindwa kununulia? Hebu nitokee hapa. Wewe ni mtoto. Mimi mwenyewe baba yangu na mama yangu mwisho wa kusafiri wakuniletea zawadi sijui hata ilikuwa ni darasa la 5 au la 6. Na mpaka leo sijawahi kupewa zawadi. Rayana alibaki akimtazama Michael naye alimtazama vile vile. Kwa hiyo hujaniletea kitu? Aliuliza Rayana. Kitu gani? Mimi nimetoka kwenda kukamata mhalifu huko, jambazi tena sugu tu. Hizo zawadi tunatolea wapi? Eti kukamata jambazi sugu. Mbona hujaanza na baba yako? Alijibu Rayana na kutoka zake chumbani. Michael alimtazama tu na kusema, unajua wewe bila kugombana na mimi upatagi raha kabisa. Haina shida, endelea tu kunianza. Michael alibeba zake taulo kisha akatoka na kuelekea zake bafuni. Iliamkia siku nyingine na Michael alipanga kuonana na Irene. Hivi wewe una professional gani? Aliuliza Michael akiwa anavaa zake shati na Rayana akiwa amekaa kitandani akimtizama tu, huku mikono yake ikiwa imejikunja. Haya, leo nakuletea zawadi, niambie umesomea nini? Aliuliza Michael na Rayana alimjibu, ushaniambia nalilia mazawadi kama watoto, wala sitaki tena. Ungekuwa hutaki ungefurusha mdomo wako kuanzia jana. Aliuliza Michael na Rayana hakujibu kitu. Nimeshakwambia nakuletea leo, haya niambie umesomea professional gani? Au ulikuwa unafanya wapi kazi? Kwanza uniahidi kama utaniletea zawadi. Kwani mimi na utani na wewe nakuletea kweli? Haya, alijibu Rayana na kusimama kitandani kisha akamfuata na kuanza kumfunga vifungo vyake vya shati. Alicheka Michael na kumtizama Rayana. Nimesomea accountants. Oh, unanidanganya? Alijibu Michael. Really tena, nilikuwa mhasibu kwenye kampuni ya baba. Ila baada ya ndoa alisema asinione kazini pale hadi wewe utakaponipeleka na umuombe niendelee kuwa mhasibu kwa sababu baba aliniambia mwanamke ni pambo la nyumba. Hivyo napaswa kubaki tu nyumbani yani. Wow, hebu ngoja nifikirie uende au usiende. Niende, alijibu Rayana na akimtazama Michael. Kwa nini uende? Sasa wewe unasafiri unaniacha ndani mwenyewe na hautaki hata niende mahali. Mimi nabaki mwenyewe huku ndani kama mchawi. Michael alimtazama na Rayana alijibu. Kweli tena? Haya, jiandae, nitakupitia kwenye saa 10 hivi jioni. Sasa hivi kuna mahali naenda. Unaenda wapi? Mwanaume haulizwi. Hilo nimejifunza kwa baba yangu. Aliguna Rayana na Michael alimbusu kwenye paji la uso kisha akabeba ufunguo wa gari na kutoka zake nje. Shadi alikuwa ndani ya nyumba ya Fahad na aliweza kusaini karatasi za talaka kisha akazibeba na kupeleka chumbani kwa Fahad. Nimesha saini. Nafikiria kuanzia sasa mimi na wewe sio mke na mume. Hivyo narudi kwetu, uwe na maisha mema. Fahad aliinuka na kumshika mkono. Huwezi kurudi kwenu, unapaswa ubaki hapa. Nikifanya nini sasa? Ubaki tu mpaka pale nitakapoweza kumpata Rayana. Nahitaji kwenda kuolewa tena mimi. Unataka nibaki hapa kwako mpaka lini ikiwa wewe sio mume wangu? Na huyo Rayana anahusiana vipi na maisha yangu? Kama asipokuja kwako, kwa hiyo mimi nibaki kukaa na wewe hadi siku nitakaweza kufariki au? Hapana, Rayana atakuja kwangu mapema sana na kuahidi hilo. Ni kwamba sijapata tu njia bora ya kuweza kumleta. Unamtaka Rayana?
Aliuliza Shadia. Hilo ni jibu na unatambua kabisa ya kuwa namhitaji Rayana. Sawa, nitakusaidia ila na wewe fanya kitu kimoja kwa ajili yangu. Kitu gani? Lala na mimi, alijibu Shadia na Fahad alibaki akimtizama tu. Siwezi, alijibu Fahad na kumwachia mkono Shadia. Sawa, alijibu Shadia na kuondoka zake. Fahad alibaki akijifikiria kwa muda na alizitazama karatasi za talaka zilizokuwa mezani. Alimfuata Shadia na kumshika mkono kwa mara nyingine. Sawa, nitafanya hicho unachokitaka, ila uniahidi ya kuwa utamfanya Rayana awe upande wangu. Sawa, alijibu Shadia na aliweza kuacha mabegi sebuleni kisha akaweza kurudi chumbani na Fahad. Irene alimbusu Michael mdomoni kisha akakaa chini. Hey, alijibu Michael kisha akachukua tishu na kujifuta mdomo. Kwa nini umefanya hivyo? Aliuliza Irene. Mtoto yuko wapi? Aliuliza Michael na Irene aliuliza. Hatuagizi chakula wala kinywaji, mimi nina njaa, alisema Irene na Michael aliweza muita mhudumu aje amhudumie. Naomba mletee Baba Junior chips vuruga, anapenda sana hiyo. Na mimi niletee kuku wa kukausha pamoja na juisi ya apple, aliagiza Irene na Michael alibaki akimtizama tu. Sawa, nilikumisi kitambo kweli. Ndiyo kitambo, na miaka imeenda pia, kila kitu kimebadilika. Ni kweli, hata wewe umebadilika sababu hunitazami tena ukiwa unaongea. Yep, sababu mke wangu hapendi mimi nimtazame mwanamke yeyote yule usoni. Kwa nini? Kwa sababu utampenda mwanamke mwingine tofauti na yeye na kisha umtelekeze? Michael alitabasamu kisha akamjibu. Yeye tu ndo hajiamini, ila mimi siwezi kumpenda mwanamke mwingine ikiwa yeye tayari yupo moyoni mwangu. Alijibu huku akimtizama Irene. Na sio kwamba nikikutizama nitakupenda tena, hapana. Ila sikutizami sababu mke wangu hapendi. Junior ana miaka 4 sasa na nusu. Tarehe 24 mwezi wa 7 ndo alizaliwa, hivyo mwezi ujao atatimiza miaka 5. Sio mwongeaji hata kidogo, ni mkorofi sana kama wewe. Na hapendi vile ambavyo hupendi wewe. Namshangaaga sana muda mwingine mpaka nahisi kama ni mdogo wako. Michael alitabasamu na kuuliza, naweza ona picha yake? Ndiyo, alijibu Irene na kutoa simu yake kisha akampatia. Ina password. Sijabadilishaga password zangu, bado ni jina lako. Mhudumu aliweza kuleta alivyoagizwa na Michael alianza kumtizama mwanae kwenye simu huku akibaki akitabasamu tu. Anaonekana vyema sana. Yuko wapi? England, alijibu Irene na Michael alimtizama. Kwa nani? Kwa rafiki yangu tu, ila kama utahitaji aje ataweza kuja. Naweza kuzungumza naye? Aliuliza Michael na Irene alimjibu. Siku nyingine. Kisha akataka kuchukua simu yake. Then nijirushie picha zake kwanza. Nitumie kwa WhatsApp, alijibu Irene na Michael alienda WhatsApp. Jina? Mume wangu, alijibu Irene na Michael aliweza kushusha tu pumzi kisha akajitumia picha na hapo simu yake iliita. Alitabasamu kwani ilikuwa ni simu ya Ryan. Nini mami? Nataka nipike chakula cha mchana, nikupikia nini Michael? Wewe unataka kula nini leo? Aliuliza Michael. Chips mayai na kuku. Haya, kaanga hizo nakujia na kuku muda kidogo. Ila mimi sitokula, nimeshiba. Umekula wapi? Niko hapa hotelini, kuna mtu nimekutana naye hapa ndo nakula hapa. Nani huyo? Aliuliza. Irene. Nani huyo? Aliuliza Irene na sauti ile Rayana aliweza kuisikia. Ni nani huyo? Aliuliza Rayana na Irene alichukua simu ya Michael kisha akaita. Rayana? Irene? Ndiyo, ni mimi. Nafikiri sio mara ya kwanza kusikia sauti yangu kwenye simu, utanisamehe kidogo, leo nimemwomba mzazi mwenzangu tukutane. Mzazi mwenzako? Aliuliza Rayana na Michael alimpokonya Irene simu. Mami, nikija nyumbani tutaongea vizuri, sawa mke wangu? Wewe na Irene ni wazazi? Mna mtoto au watoto? Rai, nimekwambia nikirudi nyumbani tutazungumza vizuri. Rudi sasa hivi. Usinipangie mpumbavu wewe. Nimekwambia nikirudi nyumbani tutazungumza. Unanisikia? Aliuliza Michael na Rayana alikuwa kimya. Sinaongea na wewe au? Haya, alijibu Rayana na kukata simu. Michael alipiga na Rayana alibaki akiitazama kisha akapokea na kukaa kimya. Kwa nini unakata simu kabla hata hujambusu mume wako kipenzi? Sitaki, alijibu Rayana na kukata tena simu kisha Michael akapiga tena. Hebu kata sasa hivi uone kama sijakutembeza kichurachura leo uko ndani. Unasemaje sasa? Aliuliza Rayana kwa ukali. Haya, tuongee taratibu sawa? Nimekwambia hivi, nikirudi nyumbani tutazungumzia swala la mimi na Irene kuwa na mtoto. Na mimi si nimekuelewa na nimekwambia rudi nyumbani sasa hivi. Sasa hivi nikitoka hapa mami, kuna mahali naenda alafu ndo nirudi nyumbani. Wewe umesema unataka chips kuku wewe, si ndio? Eh. Sasa naenda kukuletea kuku wakaange mwenyewe au nikuletea leba niko hapa eh? Aliuliza Michael. Au niletee huyo huyo. Alicheka Michael na kisha akamjibu, nitaleta huyo wa kubanika alafu nitaenda kununua wengine nilete nyumbani uweke kwenye freezer. Siku ukitaka utampika tu, sawa? Ndio, alijibu Rayana alikuwa ametulia sasa na hata sauti yake ilisharudi kikawaida. Na usiseme hiyo kuku ndo zawadi yangu. Zawadi yangu bado nakudai. Zawadi gani? Aliuliza Michael akiwa na tabasamu mwanana usoni mwake, na Irene alibaki akimshangaa tu kwani Michael hakuwahi kuzungumza naye kwenye simu kwa uhuru hivyo. Michael, aliita Rayana. Haya, nimekumbuka. Nitakuletea, najua unanidai zawadi. Alafu usikae hapo muda mrefu. Dakika 10 zikipita bado uko hapo nakuja kukutoa, ndio utajua nimefikaje hapo. Sawa, dakika 10 zikiisha naondoka hata kama sijamaliza chakula. Ndio hivyo. Na hakuna kuangaliana naye. Ndio, alijibu Michael na aliweza kumbusu. Umefanyaje? Mbona sijasikia kitu umefanya? Alimpiga busu Rayana kwenye simu yake na Michael alimbusu na yeye. Haya, acha ukorofi, usiunguze chakula eh. Michael, aliita Rayana na Michael alikata simu na kubaki akicheka. Ananipaga raha sana huyo. Hata mimi naona, alijibu Irene na kubaki akimtazama tu Michael. Una shida gani? Mbona unanitazama hivyo? Hivi ina maana Mika, huna mpango wote wa kurudiana na mimi? Mimi ndo mwanamke wako wa kwanza eti. Na mimi ndo mama watoto wako tena wa kiume, Junior. Junior anahusika vipi na hicho unachoweza kukiongelea? Aliuliza Michael na kumtizama. Mimi siwezi muacha Junior akalelewa na mama mwingine ilhali mimi niko hai. Siwezi kufanya huo ujinga. Kwa hiyo wewe unatakaje? Aliuliza Michael. Kama unamtaka Junior, mimi nitaishi hapo hapo alipo mwanangu. Michael alimtizama kwa sekunde mbili kisha akamjibu, hapana, mimi siwezi mpelekea mke wangu mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi kwako ni kama mwanamke? Aliuliza Irene kwa sauti na Michael alimuuliza, unamfaidisha nani sasa unavyoongea kwa sauti? Michael, ufikirie, kama unamtaka Junior, ukubali tuishi wote nyumba moja. Hapana, kama ni Junior wewe baki naye tu, mimi nitampata kisheria. Nafikiri niende sasa. Aliinuka na kutoa pesa akaweka mezani kisha akaondoka zake. Irene alitabasamu kisha akakaa na kusema, mchezo unaenda kama nilivyopanga. Nikikupa Junior kirahisi utadoubt kama ni mwanao, ila nikikupa kwa sheria hapo hutahitaji hata DNA, na Junior akiingia ndani ya nyumba unayoishi na huyo mkeo ndiye atakayeweza kunipa mimi nafasi ya kurudi kwako tena Mika. Michael alikuwa ndani ya gari na alisimamisha gari kisha akapaki pembeni na kulegeza tai yake huku akikumbuka sharti la Irene. Kama unamtaka Junior, ukubali kuishi na mimi nyumba moja. Mimi siwezi kumwacha Junior akalelewa na mama mwingine ilhali mimi niko hai. Siwezi kufanya huo ujinga. Alifikiria kwa sekunde 30 kisha akawasha gari lake na kuondoka pale. Alielekea kwao na mama yake alimpokea. Ehe, nini shida? Aliuliza mama Michael. Ni kwamba Irene wakati anatoroka alikuwa na mimba tena kubwa tu na mtoto nimemuona sasa anakaribia kufikisha miaka 5. Ila Irene amekataa, amesema endapo nitamchukua Junior basi na yeye anataka kuwa karibu naye, hawezi kuacha mwanamke mwingine amlee mwanae. Rayana amefahamu chochote? Bado hafahamu vizuri. Sio rahisi kwa Rayana kukubali kuishi na Irene nyumba moja. Navyomjua yule, hata huyo mtoto tu itakuwa mtiti. Haya, ndio mletee na mama yake. Tufanye hivi, Junior aje aishi hapa na mama yake, halafu siku moja moja utakuwa ukija unalala naye hapa. Itafaa? Aliuliza Michael. Ndiyo, hapo nako baba yake Junior aliweza kufika. Kuna nini? Mbona mnanitizama hivyo? Irene ana mtoto na Michael na jina lake ni kama lako. Hivyo Irene na Junior watakuja kuishi hapa. Mimi sijawahi kumpenda huyo binti. Amtafutie kwingine pa kuishi, bora yule Rayana aje hapa, ila sio huyo Irene. Baba Michael aliondoka na Michael alimtazama baba yake. Ukuwahi kumpendaga mwanamke wangu yoyote yule kwenye maisha yako baba? Sio Irene wala Rayana. Haya, alijibu Junior baba yake na Michael na kupanda zake ngazi akiingia kwake. Wewe walete, watakaa hapa. Hapana, nitatafuta njia nyingine mama ya kusolve hilo tatizo, ngoja niende. Aliondoka na kumbusu mama yake kisha akaondoka zake.
Kwanza tuishi nao nyumba moja, hapo ndo tutaweza kuwafarakanisha. Ilikuwa sauti ya Shadia. Tutaishije nao sasa? Aliuliza Fahad. Usijali, mimi nitatafuta njia, niamini. Ila malipo yangu yatakuwa ni sex tu, alisema Shadia, na Fahad alikubali kwa kutikisa kichwa chake. Ila Rayana asijue kuwa tunafanyaga hivyo. Labda wewe ndio umwambie. Rayana alikuwa mwenye tabasamu usoni mwake na kulikimbilia gari la Michael lililoweza kuingia ndani baada ya kufunga geti. Michael alitoka na mfuko mmoja uliokuwa umejaa na mwingine ulikuwa mdogo tu. Alichungulia mfuko mkubwa na ulikuwa na kuku wabichi, huku mwingine ukiwa na aliyeweza kubanikwa. Zawadi yangu iko wapi? Aliuliza Rayana na Michael alitabasamu tu. Rayana alianza kumpapasa mfuko wa suruali kisha kwenye koti na kumuuliza tena, zawadi yangu iko wapi? Michael aligeuka na kuingia zake ndani. Rayana alirudi kwenye gari na kuanza kutafuta kama angeweza kupata mfuko mwingine, lakini hakukuwa na kitu chochote. Michael, aliita na kuingia ndani. Umesahau tena au? Michael alitabasamu na Rayana alimtazama kwa hasira. Nilijua tu ukiwaga na huyo mwanamke wako basi hata unikumbuki mimi sababu unipendi. Alitaka kuingia chumbani na Michael alimshika mkono kisha akamvuta mdomoni mwake na kumtemea pipi alafu akamtikisia nyusi. Umeipenda hiyo? Aliuliza Michael na kuendelea. Hiyo niliiona kwenye movie moja hivi. Rayana alitabasamu na kumonya pipi aliyopewa. Kazawadi kenyewe kadogo ila asante, alisema Rayana na kuweza kumkumbatia Michael aliyemkumbatia vile vile. Mami, aliita Michael. Abe, nina njaa jamani. Ndio maana nilipika nyingi kwa ajili yangu na yako. Njoo. Alimkalisha chini kisha akaingia jikoni na kuleta sahani moja kubwa aliyoweza ipanga vyema chips mayai tena iliyonona na kuiremba kwa tomato, akiwa ameandika I love you dog. Michael alicheka kisha akamwambia niletee na mimi nikujibu. Rayana alileta tomato na chili. Lete chili. Alimpatia na Michael alimwambia geuka huko. Rayana aligeuka na Michael alimwambia tayari. Rayana aligeuka na kumuuliza, umeandikaje tena? Love you too, woo. Mpuuzi wewe, alisema Rayana na kutaka kumpiga Michael kibao cha mgongo. Aliweza kukamata mkono wa Rayana kisha akamkalisha kwenye mapaja yake. Mbona hujaleta maji sasa tuanze kula? Rayana aliinuka na kwenda kuleta maji ya kunawa kisha juisi na kukaa chini. Amka hapo embo. Ukikaa chini ndo unakula kwa raha. Na wewe shuka. Michael alishuka naye na walianza kula pamoja huku Rayana akihitaji apoozewe kuku. Ah, yani umemkata sio wa moto. Ila kutaka kupeleka mdomoni ndo wa moto. Pooza, alisema Rayana na Michael alipuliza mara tatu. Ng'ata kidogo. Michael aling'ata na simu iliita. Usipokee sababu ukipokea utaondoka kabla hujamaliza kula. Sawa, alijibu Michael kisha akatabasamu na kubaki akimtazama Rayana. Baadaye walikuwa kwenye kochi na Rayana alimlalia Michael kifuani huku mwili wake pia ukiwa juu ya mwili wa Michael. Mami, aliita Michael. Abe. Nahitaji kukuambia kitu kuhusu Irene. Rayana aliinua uso wake na kumtizama. Michael alikaa vyema kisha Rayana naye akakaa. Alimsogeza na kumshika mikono yake yote miwili akiwa anaipapasa. Irene wakati ananitoroka alikuwa mjamzito na sasa ana mtoto wa miaka 5 kasoro anaitwa Junior. Unajua amelelewa sana na mama yake. Na sasa hivi nilikuwa nahitaji nimlee na mimi. Rayana aligeuka akimtazama. Na maanisha nataka nimlete Junior tumlee pamoja. Alimaliza kuzungumza na Rayana bado alibaki tu akimtazama. Rai, aliita Michael na Rayana alimuuliza, una uhakika ya kuwa hutamleta mama yake? Sababu najua nyie wanaume mnaanza na mtoto alafu mwishowe mnamleta na mama yake, huku mkiwa mnasingizia mtoto hawezi lelewa bila mama yake. Irene alitaka hivyo lakini nimekataa sababu sitaweza kukuletea mwanamke mwingine bila ruhusa yako. Huyo mwanao hana kisirani, maana akiniletea kisirani namzibua mimi. Alicheka Michael kisha akamuuliza, umekubali? Nitakataje tena na ndio mechi ishaanza. Tena 1-0. Michael alitabasamu na kumwambia, asante. Asante ya nini? Aliuliza Rayana. Ya kumkubali mtoto wangu. Ah, alicheka Rayana na Michael aliweza mbusu shingoni. Hapo tena simu yake iliita. Hivi kwa nini kila saa ni simu yako tu ndio inaita? Aliuliza Rayana na kumgeukia Michael. Si kwa sababu mimi nina kazi nyingi kuliko wewe, alijibu Michael na kupokea simu yake kutoka kwa Rayana. Alitizama na kusema, Ni Irene. Anataka nini? Aliuliza Rayana. Najuaje na sijapokea? Nipokee? Aliuliza Rayana na kuichukua simu ya Mikael kisha akamtazama Mikael aliyeweza kuchukua simu yake na kuipokea kisha akaweka loudspeaker. Hello. Mika. Nakusikia. Nilikuwa nahitaji fedha za usafiri kwa ajili ya Junior, kwani anahitaji passport, visa na vitu vingi vingi sana. Kama kiasi gani? Aliuliza Mikael. Milioni 10 inatosha. Sawa, nitakupatia kesho, alijibu Mikael na Irene aliita tena. Mika. Naam. Usiku mwema baba Junior wangu. Kwako pia, alijibu Mikael na alikata simu. Eti usiku mwema baba Junior wangu. Baba Junior wako eh? Aliuliza Rayana kisha akajisogeza vizuri na kumlelea Mikael aliyekuwa akitabasamu. Ana utani na mume wako huyu, unamuona? Kwanza mama alisema niwazibue, alijibu Rayana. Mama gani? Mama yako. Alisema zibua hao wote, Mikael ni wako peke yako. Mbona yeye asizibue hao wa baba? Aliuliza Mikael na Rayana alijitoa kifuani. Kwani baba yako anachiti? Eh. Na mama yako anajua? Ndio. Alafu bado anaishi naye? Ah, sio mimi labda. Yaani unachiti alafu bado niendelee kuishi na wewe, yaani nakupikia upate nguvu za kulala na mwanamke mwingine? Sasa utafanya nini? Sipajui kwetu au? Kwa hiyo mimi nikichiti wewe utaenda kwenu? Ndio. Unafikiri ndio itakuwa dawa au ndio utakuwa umenipa uhuru wa kuendeleza mambo yangu? Kwanza naondokaje kwa mfano? Yaani naondoka nampisha mchepuko aingie kwenye hii nyumba, alafu mimi ndo niwe mke wa ndoa? Kwanza naondokaje kwa mfano? Yaani naondoka nampisha mchepuko aingie kwenye hii nyumba alafu mimi ndo mke wa ndoa? He, nijikute tu. Sasa utafanya nini? Mbona hueleweki? Aliuliza Mikael na kumlaza Rayana kifuani. Rayana aligoma kulala kifuani na kumuuliza, unataka kunichiti eh? Ndio maana unamtanguliza mtoto. Sasa hapa Junior kafikaje? Nakwambia jifanye unamleta ndio mlete na mama yake uone. Na watimua wote nginja nginja hapa ndani, pumbavu zenu wote. Aliinuka na kuingia naye chumbani. Hii kisirani sijui nimetokana nayo wapi jamani? Alijiuliza Mikael kisha akakaa vyema na hapo hapo simu yake iliita. Aliitizama vyema kwenye kioo na alikuwa ni mama yake. Alipokea ila kabla hajaweka masikioni Rayana alimpokonya. Wewe mbwa, hujui sasa hivi ni usiku na watu wametulia ndani na waume zao. Mikael alikuwa akicheka kwa kugeukia dirishani na Rayana aliporomosha matusi yote. Alimaliza kisha akahema na kumwambia nijibu sasa. Na kuaga na bahati mbaya sana mimi jamani. Haya mama, usiku mwema, nilikuwa naulizia kama uko salama tu, ila ninavyokuona uko salama. Mama, aliita Rayana na Mikael alikuwa akicheka tu. Mama, mama, mimi hapa yeye Mikael alisema eti ni Irene anapiga simu ndo nimtukane sababu anamsumbua kila saa anampigia. Haya, usiku mwema, ila siku nyingine ukinitukana tena matusi mengi hivi nakuja kukuchapa wewe, unishindi kabisa mimi. Ndiyo mama, samahani. Haya, alikata simu mama Mikael na Mikael aliangua kicheko. Unamchekea nani na wewe? Aliuliza Rayana. Yaani mama akipiga simu ndio unanipa mimi nimtukane. Akikupigia huyo mjinga unaongea naye tu vizuri mwenyewe mpaka mama anaona mimi sina adabu. Usione nacheka kama mazuri, alisema Mikael kisha akainuka na kuweka sura ya serious. Kwa nini unamtukana mama yangu? Wewe vipi? Kwani mama si ameshanisamehe? Unamtukanaje mama yangu mbele yangu? Hii ni mara ngapi leo unamuogesha mama yangu matusi mengi wewe mjinga? Aliuliza Mikael na Rayana alibaki akirudi tu nyuma na mwisho aligonga kwenye friji. Kwa nini una tabia ya kunipokonya simu yangu? Alizidi kuuliza Mikael na Rayana alibaki tu akitizama chini. Alafu nakusemesha unatizama chini. Nitizame haraka. Rayana alianza kupandisha macho yake juu taratibu na Mikael alisisitiza, nimesema haraka. Rayana alimtizama mara moja na Mikael alimwambia, nakupenda. Kisha akambusu mdomoni. Alitabasamu na bado Rayana alikuwa katika hali ya woga na alimsogelea zaidi na kuelekea sikioni. Hujanimisi sababu kuanzia jana ulininyima kwa ajili ya zawadi tu. Alicheka Rayana kidogo na kujibu, nimekumisi. Rai? Unajua wewe unavutia hadi unakera yani. We mzuri mtoto wa watu, sijui hata imekuwaje ukaja kudumbukia kwenye mapenzi ya dogi kama mimi. Alicheka kwa nguvu Rayana na Mikael naye alitabasamu. Ila umejua kunikomesha mama. Zamani mimi sikuwaga hivi yani. Nilikuwa busy tu na mambo yangu. Nikitaka nampigia Irene simu, anakuja tunamaliza namrudisha kwake. Baadaye ndo akaforce kukaa hapa ndani.
Basi mimi nikawa na skip, yani nilikuwa namuogopa kweli. Ila wewe sasa yani kila saa natamani tu kukaa na wewe, yani nikuone kila saa tugombane tupatane hivyo, yani na enjoy. Alizidi kutabasamu Rayana na Mika alimsogelea zaidi kisha akajiegemeza kwenye bega lake. Nadeka eh? Aliuliza, na Rayana alibaki akicheka tu huku miguu yake akiwa anaichezesha chezesha. Afu Rai, unajua wewe ni mjinga sana. Sababu yani mtu akitaka kulala na wewe, vimaneno viwili tu ushalainika. Ona unavyotikisa miguu. Nyoko, ningekuwa mlaini ungenikuta bikra mimi. Wewe ndio utakuwa unatikisa kibuyu wewe. Yaani maneno mawili tu ushaanza sikia na washwa. Alicheka Michael na kumtizama mkewe. Nakupenda yani really kutoka uvunguni. Sijawahi kumpenda mwanamke yoyote kama ninavyokupenda wewe. Rayana alipitisha mikono yake kwenye mwili wa Michael. Yaani vimiguu vyangu vitachimba tiles sasa hivi, fanya kuniwaisha tu kitandani. Michael alitabasamu na kuitoa mikono ya Rayana nyuma yake, kisha kumbusu na kumbeba akimpeleka kitandani. Shadi alikuwa kazini na aliweza kumwona Rayana akija na Michael pamoja asubuhi. Amefuata nini tena huko? Dada, aliita Rayana na kumpungia mkono Shadi huku akimwelekea. Aisee, twende nina haraka zangu, alisema Michael na kumkamata mkono. Nitakuja, alisema Rayana, na Michael aliweza kumsalimia kisha akamwambia, tembea mbele sasa, wewe si ndio unajua njia. Baada ya dakika kadhaa kupita, Rayana alikuwa nje mwenyewe na alimfuata dada yake. Kuna nini mbona asubuhi asubuhi? Baba alisema nikitaka kuja kazini Michael anilete mwenyewe. Ah, kwa hiyo ndo amekuleta? Ndiyo. Vipi wewe na Fadi mmeishiliaje? Hamna hata maendeleo yoyote. Vipi wewe na Michael hamjapata ugomvi wowote hadi leo? Hivyo hivyo tu, tunagombana, tunatukanana, tunasameheana, maisha yanaenda, alijibu Rayana. Labda Michael wako ametulia, yani Fahad amekuwa tofauti sana kwangu mpaka namshangaa yani. Wanaume sijui wakoje. Unamvumilia tu, hamna namna. Mimi mwenzako hapa sina siku nyingi naletewa mtoto wa kulea. Wa nani? Michael, alijibu Rayana. Michael ana mtoto? Alijibu Shadia, na sasa alishapata pa kuanzia ugomvi wake. Na mama huyo mtoto yuko hai? Rayana, aliita Michael, na Rayana alimwambia nakuja. Ngoja kwanza. Huyo mtoto wa Michael na mama yake wote wako hai? Ndiyo, alijibu Rayana na kumwambia ngoja nimfuate mara moja, Michael ananiita. Rayana alimfuata Michael na Michael alimshika mkono. Imekuwaje tena? Aliuliza Rayana akiwa anaongozana na Michael. Wewe unataka nikubusu mbele za watu? Twende kwenye gari. Aha, haya, alijibu Rayana na kutabasamu. Michael alimfungulia mlango wa nyuma kisha na yeye akazunguka na kuingilia mlango wa upande wa pili. Alimrukia mdomoni kwa dakika kadhaa kisha akajitoa na kuanza kumfuta vyema mdomoni. Baba aliniuliza maswali ya nani atapika sijui nini na nini. Sababu alitaka nikupangie na muda wa kutoka kazini. Mimi nikasema utatoka tu muda wa kawaida wa wafanyakazi wengine. Basi akaniambia kuwa utatoka saa 1 usiku. Hivyo najua kabisa utatoka kazini saa ngapi. Sasa zurura zurura rudi tofauti na saa 1. Uone hivyo miguu nitafanyaje? Nitawahi bwana. Haya, kingine? Ehe. Nakupenda mke wangu Rayana. Nakupenda pia Michael. Rayana alimsogelea na kumbusu Michael. Walitazamana na kuchekeana kisha wakarudia tena. Nawahi kazini baby. Sawa mami. Alimfungulia mlango na hapo alishtukia akisalimiwa na Fahad. Mambo Michael. Poa, alijibu Michael kimashaka na kumtizama Fahad aliyeshilia. Michael alimshika Rayana mkono na kumuuliza, huyo Fahad anafanya nini hapa? Anafanya kazi mbona? Alijibu Rayana. Yaani ufanye kazi ofisi moja na Fahad? Huyo mbwa? Aliuliza kwa sauti na Rayana alimtazama. Michael, tumeshakubaliana jamani. Ah, sitaki ese. Twende nitakutafutia sehemu ya kufanya kazi hapa sitaki. Michael, aliita Rayana na kumshika mkono. Sikia mume wangu, mimi sina kuamini wewe jamani, mbona hutaki kuniamini mimi? Sio wewe, huyo mpuuzi aliforce kukubusu. Nani atajua kuwa atakufanyia nini huko mbeleni? Hawezi nifanya chochote kwa sababu niko na mume mjeda hapa. Atamlipua pu. Ah, nishakwambia sitaki utani na mimi kwenye mwili wako kabisa. Sitaki yani wewe tucheze kote lakini kwenye mwili wako utani sitaki, nimekwambia. Hawezi nigusa baby. Sitamruhusu hata anisogelee Michael, please. Aliomba Rayana na kumshika mikono, please mume wangu eh. Nibaki si ndio? Michael alibaki akimtazama tu. Naomba na wewe. Mbona mimi nimemruhusu Juni aje nyumbani na leo unaenda kukutana na Irene? Na jana tena ulikutana naye. Nasema nikimkuta anakugusa nitamchakaza huo mkono.
Alisema Mikael. Ndio mume wangu, asante. Rayana alimbusu na kutaka kuondoka haraka haraka. Rai, aliita Mikael na Rayana tayari alikuwa ameshabadili mawazo. Mume, aliita Rayana na kugeuka akiwa na tabasamu. Nakuamini, unaelewa eh? Ndio mume wangu, nashukuru kwa kuniamini. Come and kiss me again. Rayana alirudi na kumbusu Mikael aliyeweza kumshika vyema kiunoni mwake. Ndio ujinga huo ambao mimi siutaki, alizungumza mzee Athman na kurudishia dirisha kisha akakaa kwenye kiti. At least ana furaha sasa na mume wake. Ah, Mama Rayana mwanao anaishi vyema sasa. Irene alikuwa na Junior na alikuwa akimfundisha kula. Nimesema baba yako atumie mkono wa kulia, atumie wa kushoto kula. Junior alichukua uma na kuanza kula chips zilizokuwa mezani. Kisha akaokota nyingi na kutaka kula. Baba yako anakulaga chips moja moja tu, usirundike. Irene alianza kumfundisha kila kitu kilichokuwa kikimhusu Michael na sasa alijipongeza ya kuwa ameshamfanya Junior afanane na Michael. Wiki mbili zilipita na Junior alikuwa ndani ya mafunzo ya kufanya kila kitu alichokuwa akifanya Michael. Na sasa alijipongeza kwani Junior alikuwa akifanya kila kitu alichokuwa akifanya Michael. Rayana alitoka ndani ya ofisi na kumkimbilia Michael aliyekuwa amesimama pembeni ya gari. Alifika na kumlalia kifuani Michael. Michael alimkumbatia na kumbusu kichwani. Nini? Nimechoka Michael, miguu inauma, mikono na macho. Ah, mpaka macho eh? Eh, si nilikuwa naangalia makaratasi meupe. Na miguu nayo. Si nilikuwa nimesimama. Na mikono. Si nilikuwa naandika haya makaratasi? Oh, mke wangu amechoka jamani. Sasa tutaweza kweli kwenda kupata dina? Dina? Aliuliza Rayana na kukurupuka kutoka kifuani. Hujachoka muone, mbona umekurupuka? Aliuliza. Nimechoka kweli, alijibu Rayana na kujilaza tena kifuani. Muda huo nao alikuja Fahad akiwa na Shadia. Mama kudeka huyo, alisema Shadia na akajichekesha kwa Rayana. Ila yeye alijua ni kipi anamwandalia Rai. Dada, acha uchokozi, alisema Rai na kumtizama dada yake. Haya, ingia ndani ya gari, si umesema miguu inauma mami. Wewe si umesema dina kwanza? Nope. Mpaka ukaoge ndo twende dina. Nimeshaoga ofisini nikavaa na nguo, si unaona? Kwa hiyo twende. Eh. Hata mimi nilikuwa namtoa Shadia out. Basi tuongozane tu au mnasemaje? Rai, panda gari embo. Na dada tunaenda naye, alimalizia Rayana na Mikael alimtizama. Nimesema panda gari, wao wanala kwao. Kwa hiyo watatufuata nyuma. Sawa, alijibu Rayana na kutabasamu kisha akapanda gari. Ulikuwa na mpango wa kunitoa dina, si ndio? Ndio, alijibu Fahad na kuliwasha gari. Ila sasa umefanya jambo jema, sababu huko tunakoenda itamshawishi Mikael na Rayana wahamie nyumba moja kubwa kwa ajili ya huyo mtoto wao wanaoweza kumsubiri. Baada ya hapo mimi nitagombana na wewe na nitaogopa kwenda kwetu, hivyo itaenda kwa kina Rayana na huko nitamfanya Rayana apate talaka. Sawa? Wewe subiri na uone. Alitabasamu Shadia na Fahad alimwambia, nakuaminia Shadia, lakini sura yako haiendani na matendo yako. Labda, alijibu Shadia na kutabasamu zake. Fahad, wewe ni mpuuzi sana. Rayana hawezi kuwa wa kwako wala wa Mikael, kwa kuwa mimi pia siwezi kuwa wa kwako. Hivyo mimi na Rayana tutaishi kwenye dunia hii tukiwa na hatima moja. Kama mimi sitapata mtoto na yeye hatapata mtoto. Kama sitapata furaha na yeye hatapata furaha vile vile. Yeye ataishi maisha yangu yote. Waliweza kufika hotelini na Rayana alikuwa akila chakula huku Mikael akiweza kumpunguzia chake na kumtaka ale taratibu. Mimi nina njaa. Hata kama wewe kula taratibu embo, alisema Mikael. Na Rayana alijibu, mimi siwezi. Kisha akachukua nyama kutoka kwenye sahani ya Mikael na kutaka kuipeleka mdomoni mwake. Mikael alimkamata mkono na kumwambia, nimesema kula taratibu, shusha nyama chini. Tena rudisha kwenye sahani yangu. Mikael, aliita Rayana na kumtizama. Unarudisha au hurudishi? Rai, kula yangu, alizungumza Fahad na kuweza kutoa kwenye sahani yake akiipeleka kwenye sahani ya Rayana. Mikael aliushika mkono wa Fahad kisha nyama ile akaweza kuielekeza katikati ya sahani ya Shadia na kumwambia, unapaswa kumpatia huyu na sio mke wangu. Na wewe rudisha, fanya haraka. Rayana aliweza kurudisha nyama kwenye sahani ya Mikael na Shadia naye alitoa nyama kwenye sahani yake na kuirudisha kwa Fahad. Rayana alianza kula taratibu na kumtizama Mikael. Alitoa nyama na kuweka kwenye sahani ya Rayana. Kula alafu taratibu kama nilivyosema. Ndiyo, alijibu Rayana na kutabasamu. Fahad na Shadia walibaki wakiwatazama na Shadia alisema, niwekee nyama kama Rayana alivyoweza kuwekewa. Sawa, Alijibu Fari na kuweza kumpatia Shadia nyama na yeye alianza kula. Muda kidogo ulienda na walikuwa wakinywa vinywaji huku wakipiga stori mbili tatu. Ndiyo, nafikiri Junior atakuja kesho, si ndio? Aliuliza Rayana na Michael alitikisa kichwa. Sijui imekuwaje mpaka ukakubali kulea mtoto, najua unachukiaga watoto wewe. Alizungumza Shadia na Rayana alicheka. Ismail tu mwenyewe pale nyumbani ulikuwaga unakapigaga akigusa vitu vyako. Alizidi kuzungumza Shadia. Kasumbufu kale na kalikuwa kananikera kakijikojolea. Tena nilikuwaga na kafinya hatari. Alicheka Rayana na Shadia alitabasamu zaidi huku akimtizama Michael aliyeonekana kutojali mazungumzo yale. Michael, ni bora uwe makini sababu mwanao anaweza akapigwa huyo hadi ukamsahau. Ampige kama atakuwa na kosa, ila sio ampige pige tu kiduanzi. Shadia alitabasamu na kuongezea, lakini ile nyumba yenu ni ndogo, mtoto ataweza kweli kuishi pale? Unajua mtoto kama yule tena aliyekuwa nchi za nje wanakaaga nyumba kubwa ndio huwa wanaenjoy. Aliguna Rayana na Michael akasema, mimi sikuweza kuliwaza hilo hata. Itabidi tutafute nyumba sasa au? Alimtizama mkewe Rayana na alisema, sio tungesubiri aje kwanza, alafu tutizame kama ataweza kuendana na nyumba. Baba na mama wanataka kuhama katika ile nyumba na kuhamia nyumba ndogo sababu wako watatu sasa. Kwa nini usimwachie nyumba yako kisha umuongezee pesa kidogo, alafu uhamie kule kwenye ile nyumba kubwa na nzuri? Na Rayana ameishi pale tangu utotoni, anaelewa ile nyumba vizuri. Alisisitiza Shadia na Rayana. Yap, ni kubwa tena ni nzuri, kwa nini tusinunue hiyo? Aliuliza Rayana na Michael alimjibu, mimi nikalala nyumba alikuwa akilala baba yako? Kwani tunalala chumba hicho? Tutalala chumba changu, alisema Rayana na Michael alisema tena, mimi siwezi kuongea na babako swala hilo. Mimi nitakusaidia, alijibu Shadia na Michael alimtizama. Na mimi pia, alisema Rayana na kunyoosha mkono wake juu. Really? Yaani unataka tena kuishi nyumba ulioishi kuanzia utotoni? Ndiyo nataka, alijibu Rayana na kusema, kule napafahamu vizuri na maeneo yote ya kuchezea nilipokuwa mtoto, nitamuonyesha Junior. Irene alimwandaa vyema mwanae huyo Junior ambaye alikuwa copyright na Michael kwa matendo ila sio kimwili. Leo unaenda kukutana na baba yako. Hakikisha vile vyote nilivyoweza kukukataza kuvifanya usivifanye. Vile ambavyo nimekufundisha kufanya basi ufanye hivyo hivyo. Ndiyo, alijibu Junior na Irene alitazama saa yake. Ndege itatua baada ya nusu saa. Tunapaswa kuwa uwanja wa ndege haraka kabla ya baba yako ili ajue ya kuwa haukuwa nchini. Michael alikuwa ndani ya gari kwa ajili ya kwenda kumpokea mwanae kama alivyoweza kuaminishwa na Irene. Irene aliweza kutoka uwanja wa ndege akiwa na mwanae huyo Junior. Junior aliweza mfikia na kumtizama Michael aliweza kuchuchumaa na kumtizama. Mama yako hajakufundisha kusalimia? Aliuliza Michael. Amesema wewe ndo baba yangu, ni kweli? Aliuliza Junior na Michael alitabasamu. Kumbe unafahamu Kiswahili vizuri? Nilikuwa najifunza Kiswahili vizuri kwa ajili yako. Ili siku nitakapoweza kuonana na wewe, basi ukiweza kunisomesha neno nisishindwe kulielewa. Umefanya vizuri, alijibu Michael kisha akaweza kumkumbatia na baadaye walionekana wakiwa ndani ya gari na Michael alisimamisha baada ya kufika kwenye mtaa wa Irene. Junior, mimi nakuacha na baba yako. Mwanangu, siku ukiwa na muda na mimi utaletwa na baba yako. Ina maana hatutaishi wote? Aliuliza Junior. Hapana, baba yako tayari na mwanamke mwingine. Mbona wewe huna mwanamume mwingine? Ina maana ulishindwa kusubiria kwa miaka hiyo uliokuwa ukipambania uhai wangu? Michael alibaki akimtazama na Irene alionekana kutabasamu. Junior, nimesema utaenda na baba yako, alisema Irene na kugeuka akiwa analia huku akimwacha Junior ndani ya gari na yeye aliweza kumlilia. Tafadhali muondoe hapo sababu sitakuruhusu uende naye tena popote kama nitazidi kuyaona machozi ya mtoto wangu. Michael aliwasha gari na kuliondoa eneo lile. Irene aligeuka na kufuta machozi yake kisha akatabasamu. Nafikiri ndani ya wiki tu Rai, nitakuwa ndani ya nyumba ya Mika na mwanangu. Hilo timbwili lake utaelewa uko ndani ya nyumba. Junior aliweza kuingia ndani ya nyumba na Rayana alikuwa amesimama tu akimtizama. Rai, aliita Michael na kumtizama. Mpokee mtoto. Tayari. Karibu nyumbani, chumbani kwako ni hapa, alisema Rayana na kusogea karibu na chumba alichoweza kumwandalia Junior. Ah, nilisahau, kumbe Kiswahili atakuwa hajui. Okay, well. Rai, aliita Michael na kumsogelea kisha akamshika mkono. Ni mtoto huyu, mbona una pressure naye hivyo? Rai alibaki akimtizama na Michael alimgeukia Junior. Junior, huyu ndo mama yako, anaitwa Rayana na ni mke wangu mimi kabisa. Hivyo utaishi naye hapa.
Na kuhusu swala la nyumba, tunashughulikia nyumba itakuwa kubwa kidogo kwa ajili ya kupata sehemu za kuchezea. Kwa hiyo mama yangu haji? Aliuliza Junior. Huyu ninayekuonyesha hapa ni nani? Aliuliza Michael na kumtizama. Huyu sio mama yangu, namzungumzia Irene mama yangu mzazi. Mama yako aje aishi na mimi hapa nyumba moja? Aliuliza Rayana. Wewe unaota wewe. Hata kaje hapa wewe mwenyewe nimekupokea tu basi kwa sababu ni mtoto wa mume wangu. Rai, aliita Michael. Nini? Nini? Kaniletea kiherehere na ndio kamekuja tu. Hakana hata dakika mbili. Sikiliza, huyu kama ni baba yako, mimi ni mume wangu. Wewe kama una haki kwake na mimi ndo nina haki zaidi juu yake. Hivyo unachoambiwa ukisikiliza, sio katoto kadogo maneno makubwa. Likoje hili ni dada libaya? Alisema Junior na kumtizama Rayana. Nani mbaya? Aliuliza Rayana na kumsukuma kichwa. Rai, aliita Mika na Rayana alimtizama. Sitaki huo ujinga tena, sitaki. Wewe ni mkubwa kuliko Junior. Wewe ni wa kugombana na Junior. Wewe unavyoniletea kiherehere kama cha mama yake mimi. Anamuulizia mama yake hapa ni kwake. Kama anamtaka mama yake asiende huko. Unaanza kuniletea tabia za mama wa kambo eh? Aliuliza Mika na Rayana alimtazama tu kisha akambinulia mdomo wake. Junior, twende ndani mwanangu. Achana na huyo kisirani. Alimshika mwanae mkono na Junior alimsomea Rayana. Na Rayana naye alimsomea Junior. Baba, muone anavyonifanyia. Alisema Junior na kuingia zake chumbani. Katoto kana kiherehere haka. Kwanza kametokea wapi? Kanaongea Kiswahili hivyo kama maji. Eti England, sijui German. Labda ya hapa mtaa wa Kongo. Alifyonza tu na alisikia akiitwa na mumewe. Alifungua mlango na kumtizama. Muandalie mtoto maji ya kuoga. Rayana alimtizama Junior na Michael aligeuka na kumtizama. Rayana alifunga mlango na kuingia bafuni. Rayana, muandalie mtoto maji ya kuoga. Mtoto gani ile? Kwanza alifanana naye hata kidogo. Alimaliza kuandaa maji na Junior aliingia bafuni akiwa na taulo. Rayana alimtazama na Michael alimwambia, andaa chakula na juisi kwa ajili ya mtoto. Alifunga bafu na Rayana aliuliza, ngoja, kwa hiyo mimi ndo yaya wa huyo mtoto au ndo nani wake? Mbona simuelewi huyu Mikael? Ananiagiza tu vitu vya kufanya. Nafanya hii ya mwisho na sifanyi tena kingine, ngoja aone. Mikael alitoka bafuni na mwanae na kumuingiza chumbani kwake na zilisikika sauti zao wakiwa wanacheka. Yaani sijaulizwa umekula, umeoga wala umenawa. Kwa ajili ya huyu mtoto tu. Alizidi kulalamika Rayana juu ya uwepo wa Junior. Wakati ulienda na sasa ulikuwa usiku, huku wakiweza kujiandaa. Rayana alijiandaa vyema na kupanda kitandani akimsubiri Mikael aliyekuwa akimalizia kuvaa pajama lake. Aliingia kitandani akiwa na tabasamu baada ya kuliona tabasamu la Rayana. Alimsogelea na kumbusu kisha akaweza kujilaza zake vyema kwenye mto huku Rayana akijiandaa kulilalia kifua chake. Hapo hapo simu ya Mikael iliita. Halo. Ndio nimelala sasa hivi. Hapana. Alisumbua tu mwanzo lakini ametulia sasa. Maji? Aliuliza Mikael na kumuuliza Rai. Umetenga maji kwenye chumba cha Junior? Alijibu Rai. Kwa nini sasa hujaweka? Hebu kaweke alafu uwe makini siku nyingine. Rayana aliinuka na kutoka nje. Hey, mimi wewe ndo unanipelekesha na kunitumatuma kwa ajili ya mtoto wako. Tena mtoto wa nje ya ndoa. Haya, endelea uone. Aliinuka Rayana na kuweza kumimina maji kwenye jagi kisha akampelekea Junior alikuwa amepitiwa na usingizi huku akiwa amejifunua shuka. Pumbavu wewe. Yaani kwanza ukiliwa na mbu ndo vizuri ili kesho urudi kwa mama yako. Unaniletea kimdomo mimi. Muda wa kulala eti ndo kampelekea maji mtoto. Na mama lako linapiga simu kuongea na mama wangu kujifanya la kuulizia unaendeleaje. Aliondoka na alipofika mlangoni aligundua ya kuwa Junior anang'atwa na mbu. Alimfunika vyema na kusema, kesho unijibishe tena wakati leo nimekusaidia usipate malaria. Na Michael kwa nini hajakushushia neti? Au liliwahi kitandani ili lizungumze na hilo lihawara lake? Alishusha neti na kumtengenezea vyema Junior kisha akamfunika na shuka na kuweza kupunguza kasi ya feni. Anamwagia mtoto maupepo haya yote. Aliongea mwenyewe kisha akapunguza kasi ya feni huku akizima taa na kurudishia mlango alafu akarudi chumbani. Yap, hana taabu, amejipumzisha zake. Rai, mtoto kalala si ndio? Rayana alijibu ndio. Kisha akapanda kitandani na kuvuta shuka huku akielekea upande mwingine. Yaani ni kama mimi tu. Yupo serious anatumia mkono wa kushoto yani. Kila kitu kama mimi. Pia kesho nilikuwa nafikiri nimpeleke kwa baba na mama. Wewe siku yoyote ukitaka kuja kuonana naye unitaarifu. Aje wapi? Aliuliza Rayana na kumtazama Mikael aliyebaki akiduaa. Aje wapi na kuuliza?
Hapo unaongea na simu unaona mjinga sababu nipo kimya eh? Alizidi kuuliza Rayana na Michael alibaki kimya akimtizama tu. Unamtizama nani mbwa wewe, mshenzi kabisa yani. Rayana aliinuka kitandani na kutoka zake nje. Embu, nafikiri ukate simu tutazungumza muda mwingine. Mbona kama huyo mwanamke wako anakupelekesha hivyo? Aliuliza Irene na Michael alikata simu kisha naye akatoka nje na kumfuata mkewe. Alikaa pembeni yake na Rayana alijisogeza tu mbali naye. Rai, aliita Michael na Rayana hakuwa akiongea chochote zaidi ya kufuta tu machozi yake. Samahani mke wangu, aliomba radhi Michael na Rayana hakuwa akijibu chochote. Rai, aliita Michael na kumgeuza. Samahani basi, si nimesha kuomba radhi mami wangu. Sitarudia tena mke wangu kweli vile. Nisamehe basi. Wewe kuanzia leo uje uko busy tu na mtoto wako. Usiku huu umefika nasema utakuwa busy na mimi, unaongea tena na huyo mama yake. Au unafikiri mimi sina moyo? Hata mimi naumia eti. Tena unamwambia kabisa akitaka kuja aje. Tayari tu uwepo wa manguo yake na mavitu yake ndani ya hii nyumba yananikera, bado unaniletea tena humu ndani. Kweli? Sorry, si nimeshaomba radhi mke wangu. Sitarudia tena kuzungumza naye. Sasa hivi nitampa tu namba zako. Akiwa na shida yoyote kuhusu mtoto azungumze na wewe, sawa? Sitaki, alijibu Rayana. Basi sawa, nitamnunulia simu Junior, atakuwa anawasiliana naye mwenyewe. Na sitaki aje hapa kwangu. Wakutane huko, alisisitiza Rayana. Ndiyo mke wangu, nimekuelewa. Rayana alijilaza mabegani mwa mumewe na Michael aliweza kumkumbatia vyema na kubaki wakikaa pale nje. Mlango ulikuwa wazi kidogo na Junior alikuwa akiyasikiliza mazungumzo yale. Alirudi ndani na kuchukua simu kisha akampigia mama yake. Ehe, imekuwaje leo? Hamna cha maana. Nilivyoingia tu alinipokea vyema, akaniendelea maji bafuni, akanipikia chakula, usiku huu kaniteremshia neti. Sitaki kujua yeye kafanya nini juu yako, nataka kujua wewe umemfanyia nini. Hapa nilikuwa naongea na Mika, amemfokea Mika na Mika amenikatia simu mimi. Yeye anadhani ana haki gani ya kumfokea Mika na kufanya Mika anikatie simu mimi? Mimi sijui, hapa wako nje wanabembelezana huko, alijibu Junior. Kazi niliyokupa ni kufanya wasipendane hao. Wagombane kila siku kwa ajili yako. Ukienda tofauti na ninavyoweza kukuagiza, basi mama yako sitampatia matibabu. Nahitaji hii wiki kiisha niwe ndani ya hiyo nyumba, tofauti na hapo nasitisha huduma ya mama yako. Alikata simu Irene na kuitupa chini. Yaani Mikael mpuuzi huyu anagombezwa na mwanamke na anakaa tu kimya kisha ananikatia simu mimi. Mbona mimi sikuwahi kumuita hata mbwa, lakini hakuwahi kunipenda kama anavyompenda huyu kahaba wake wa sasa hivi. Ndiyo mama, hiyo nyumba yenu ni kubwa sana na nahisi unachoka sana mama yangu. Kwa nini usimshauri baba auze hiyo nyumba mnunue nyumba nyingine tu kama ya Rayana na Mikael, maana na wao wanatafuta nyumba kubwa kwa ajili ya mtoto wa Mikael. Mikael na mtoto wa nje ya ndoa? Aliuliza mama Shadia kwa kushtuka, na Shadia alitabasamu kinafiki kwenye simu. Ina maana mtoto wako wa kwamba hajakwambia? Aliuliza Shadia, na Fadi alikuwa akimtizama. Alimaliza kuzungumza na simu na kuiweka mezani. Kwa nini unacheza mchezo wa hatari hivi? Kumbe wala familia yako haihitaji kuuza nyumba. Wewe ndio unataka wauze nyumba? Shadia, hivi ni kweli unataka mimi niwe na Rayana au kuna kingine unachokitaka cha zaidi? Zaidi ya mwili wako unahitaji nini zaidi? Aliuliza Shadia, kisha akamsogelea na kuanza kumpapasa Fahadi. Sina kondom leo, alijitetea Fahadi. Ni sawa tu, niko kwenye siku zangu salama. Najua hutaki nishike mimba, hata mimi pia sihitaji mimba yako, alijibu Shadia na kuvua gauni lake mbele ya Fadi aliyeweza naye kuvua shati lake, kisha akampokea Shadia kitandani. Nini, mbona kama una mawazo sana? Nilikuwa naomba ruhusa kesho niende kwa Rayana, nataka nikamtembelee, aliomba Husna. Kuna tatizo kwani huko? Aliuliza Athman. Hapana, nimemmisi tu, nataka nikamuone, alijibu Husna, na Athman alimtazama mkewe na kujua kuna tatizo hapo. Sawa, alijibu Athman, na mkewe aligeuka upande mwingine na kubaki akiwa na mawazo tu. Michael alikuwa akifungasha nguo na picha zote za Irene akiweza kuzitoa ndani ya chumba chake na mkewe huku akiziweka kwenye begi moja kubwa. Rayana alibaki akitabasamu huku akiweza kujifunika vyema na shuka lake. Alitoa begi lile na kupeleka chumbani kwa Junior, kisha akamtizama mwanae alikuwa bado kalala. Alimbusu mwanae huyo na kurudi chumbani, kisha akamfunua Rayana alikuwa amejifunika mpaka usoni na kumwambia, utakuja kufa wewe, ya nini kujisiriba hivi? Rayana alitabasamu na kupanda juu ya mwili wa Michael kisha akambusu na kumlalia kifuani. At least sasa tumepata muda wa kuwa wawili. Baba, aliita Junior na kuingia na mlango bila kugonga. Rudi nje na ugonge mlango, alisema Michael, na Junior alitoka nje huku Rayana akitoka juu ya mwili wa Michael. Ndio maana nachukiaga watoto mimi.
Junior aligonga mlango na Michael aliweza kumwambia aingie. Aliingia na kwenda kusimama pembeni ya kitanda huku akimtizama Michael. Nini? Aliuliza Rayana na Michael alimshika mkono akimtaka anyamaze. Niambie nini shida? Mimi naogopa kulala kule mwenyewe, nataka kulala na wewe. Rayana alijisogeza zake mwisho kisha akalala zake, na Michael alimbeba mwanae kisha akamweka katikati ya kitanda na Junior alimkumbatia vyema babake huyo wa kutengenezewa. Michael alitabasamu na kisha akageuka kumtizama Rayana aliyekuwa amegeukia upande mwingine kabisa. Alinyoosha mkono wake na kumgusa bega. Mami, aliita na Rayana aligeuka. Good night kiss. Rayana alimtizama Michael na kumwambia, kuna mtoto amefumba macho bana, hebu fanya hivyo. Rayana aligeuka na kujisogeza akitaka kumbusu Michael. Ila naye Junior alijisogeza juu na kufanya busu la Rayana liangukia kichwani mwake. Nitakapiga mbwa huyo, alisema Rayana akimwandalia kibao na Michael alimshika mkono. Usije ukampiga mtoto usiku, ni vibaya. Rayana alishusha mkono wake na kumtizama Michael kisha akageuka upande ule wa mwanzo na kulala zake. Michael alicheka tu kisha akaweza kumkumbatia mwanae vyema na kufumba zake macho. Ilifika asubuhi. Wapi unaenda? Aliuliza Michael na Rayana alijibu, kazini. Mtoto unamwacha na nani? He! Alishangaa Rayana na kukaa kwenye dressing table kisha akageuka na kumtizama Michael. Kwa hiyo mimi ndo nabaki nyumbani au ndo nini? Maana sielewi. Alizungumza Rayana na Michael alielekea kwenye nguo zake. Utakaa naye hapa kama wiki moja mzoeane kwanza. Kisha nifanye maandalizi ya awe anaenda shule, kurudi iwe jioni. Mimi sitaki mazoea naye. Kwani nizoee naye, ni mtoto wangu huyo? Rayana, aliita Michael. Mimi siwezi kuwa mnafiki. Kwanza simpendi, yani nimempokea tu sababu ni mtoto wako basi. Rai, aliita Michael. Mimi siwezi kushinda naye, ni mtoto wako, zoeana naye wewe. Alimalizia Rayana kisha akabeba pochi yake na kuondoka. Michael alimtazama na baadaye alionekana akiwa jikoni. Hapo alikuta chakula kikiwa tayari pamoja na chai. Kaone vile. Alitabasamu kisha akaelekea kwenye friji na Rayana aliweza kutengeneza juisi za aina tatu na pembeni aliweka kistuli kwa ajili ya Junior kupanda. Alifunga friji na aligundua kuna karatasi kilichowekwa kwenye friji. Kama zitakuwa za baridi sana, tizama kwenye kabati la vyombo kwa chini kuna jagi la juisi uchanganye. Alifungua mlango na kuelekea bafuni na hapo alikuta vikaratasi vingine vyenye maelekezo. Sasa mbona anasema hampendi? Alijiuliza Michael kisha akachukua simu yake na kumpigia Rayana aliyekuwa ndani ya taxi. Nimesema sitaki mazoea mimi na mtoto wako, mzoee mwenyewe. Asante, alijibu Michael na Rayana alitulia kisha akauliza, asante ya nini? Sijui, ila asante tu kwa kumjali na kumpenda Junior. Ushaonaga wapi mama wa kambo akampenda mtoto wewe? Unaota wewe, alisema Rayana akiwa anacheka na Michael alitabasamu. Ila uwahi kurudi leo maana mimi sitaenda popote, siwezi kumwacha mtoto ndani mwenyewe. Saa ngapi sasa? Saa 10 huo umesharudi. Sawa, nitaomba ruhusa mapema leo. Asante Michael mume wangu. Na Rayana alitabasamu kisha akasema tena, asante mume wangu Michael. Sawa, nakupenda. Mimi pia, alijibu Rayana na kuweza kumbusu kwenye simu. Samahani, wewe na mume mna muda gani kwenye ndoa? Miezi miwili kasoro. Ndo maana mapenzi mapya hayo eh? Aliuliza dereva taxi na Rayana alijibu ndio. Sawa, pambaneni. Rayana alimtizama na kushindwa kumuelewa dereva taxi yule aliweza kumfikisha na kuondoka zake. Aliingia ofisini kwa baba yake na kumsalimia baba yake aliyekuwa akimtizama. Hivi ina maana wewe huna nguo nzuri ya kuweza kuvaa? Ni nini hiyo umevaa sasa? Maungo yote yako nje. Bado tu hujiheshimu na umeshaolewa? Rayana alibaki akimtizama baba yake bila kumjibu chochote. Embo nitolee nguo zake za kipuuzi hapa, nenda kavae nguo za kazini uje hapa. Ndiyo baba. Alitoka na kuanza kulalamika. Sijui likoje ili yani. Hii nguo mpasuo wenyewe umeishia kwenye magoti. Lakini ninalalamika utafikiri sijui ni nini yani. Aliingia chumba cha kubadili mavazi na alikutana na dada yake akiwa naye anabadilisha nguo. Hivi huyu baba yako ana shida gani na mimi? Mzee Athmani? Ndiyo, eti anasema mimi kazi yangu ni kuvaa nguo za uchi uchi tu. Hii nguo ina shida gani kwani? Aliuliza Rayana kwa hasira na dada yake alimjibu. Mke wa mtu mpasuo wa nini? Au ndo wataka kuwatamanisha kina Fahadi? Dada, aliita Rayana na kumtizama dada yake. Nini? Si nimekuuliza tu. Wewe ushaolewa, sasa ya nini kujiacha uchi? Rayana alibaki akimtizama na simu yake iliita. Nini? Alifoka na Michael alimuuliza.
Unamfokea nani mbwa wewe? Unataka nini sasa? Usinichanganye bana mimi. Kwa hiyo mimi nakuchanganya? Aliuliza Michael. Haya, ngoja sasa nije nikuchanganye vizuri mbwa wewe. Alikata simu na kumwambia Junior, subiri nimlete hapa aje aonyeshe sabuni ameweka wapi. Si ananijibu jeuri mimi. Ili siku sijui likoje yani. Aliuliza Rayana na kuanza kuvuta shati yake nyepesi aliyokuwa ameivaa kwa nguvu na kufanya ikachanika. Aish! Mimi nitakuja kupigwa eti. Alikaa kwenye kiti na Shada alimwambia, bado hujapata stress hapo. Unathubutuje kupokea mtoto wa mwanamke ambaye yuko hai? Tena mwanamke ambaye alikuwa akilala kitanda kimoja na mmeo. Na wewe unampokea tu? Dada, naomba niache. Na wewe hayakuhusu. Aliinuka na kwenda kufungua kabati lake dogo kisha akatoa nguo zake za kazini na kufunga loka lile kwa nguvu. Alirudi ndani ya ofisi ya baba yake na mavazi ya ofisini yalikuwa ya stara tu, sketi ndefu nyeusi mpaka chini pamoja na shati jeupe lenye tai nyeusi. Una shida na mmeo huko nyumbani? Hamna, alijibu Rayana na baba yake alimtizama. Hamna shida kubwa sana, ni kwamba tu alikuwa na mtoto mwingine kwa mwanamke mwingine, ndo ameniletea jana nimeanza kumlea. Alijielezea Rayana na baba yake alimtizama tena. Asubuhi aliniambia tu nibaki nyumbani, nikakataa, ndio maana nimekuja na taxi leo kazini. Kwa nini ukakataa jambo ambalo mume wako amekuamrisha? Baba, kwanza kale katoto sio kangu. Nimewahi kuamka leo saa 10 usiku, nimepika chakula mpaka cha mchana, nimemwandalia chai yeye na Michael. Nimetengeneza juisi ya aina tatu. Nimebandika bandika vikaratasi nyumba nzima vya maelekezo afanye nini na aache nini. Alafu bado ananiambia mimi nibaki na mtoto wake. Hebu kaa kwanza, alisema Mr. Athman, na Rayana alikaa, alimpigia simu mkewe Husna na kumtaka aje kazini. Hivi Rayana, mama yako na mama yake Shadia, nani amekulelea vyema kati ya hao wawili? Mama Shadia. Na unaona amekulelea vyema sababu alikuacha ufanye kile ulichokuwa unakitaka na akasimama upande wako, ndio maana unafanya upuuzi sasa. Wewe ni wakumbishia mumeo anayetaka ufanye kitu na ukaacha? Aliuliza Mzee Athman. Mimi ndo nimlee mwanae na mama yake? Si akakae huko kwa mama yake awe anakuja kumsalimia tu. Kwa hiyo na Husna angesema hivyo ningekupeleka kituo cha watoto yatima. Alafu siku za Jumamosi na Jumapili uje unitembelee, ungejisikia vizuri wewe mbwa. Alifoka Mzee Athman na Shadia naye alikuwa nje akiasikiliza maongezi yao na alikuwa akitabasamu tu. Baba, embe imagine na wewe baba yake na Shadia angekuwa anampigia mama simu usiku anazungumza naye mbele yako, ungejisikiaje? Umeshaanza kurusha tena mada eh? Aliuliza Mzee Athman, na baadaye alionekana Husna akiwa na Rayana alikuwa akilia tu huku akiyafuta machozi yake. Hupaswi kuwa kama wamama wengine eti? Mbona mimi nimekulea vema tu, tena nilikupenda wewe kuliko hata Shadia. Nilikupa muda wangu mwingi kuliko hata mwanangu mwenyewe wa kumzaa. Mfanye Junior ahisi kuwa wewe ni mama yake mzazi, akupende kuzidi hata mama yake, sawa? Mimi sina shida na huyo mtoto mama. Mama yake ndo ananikera mimi, kila saa yeye tu anazungumza na Michael. Mimi sitaki wao wanaongea na Michael, na yeye sasa hivi yuko busy na simu yake. Akimaliza ni mtoto wake, mimi nakosa hata muda wangu hapo. Ghafla mlango ulifunguliwa na alikuwa Michael. We mbwa! Rayana alishtuka na kusimama. Mama samahani, nitakurudishia. Alimshika mkono na kumtoa nje mkoko mkoko, kisha akampeleka ndani ya gari na kutoka naye pale. Kuna nini? Mbona umemchukua hivi Rayana? Aliuliza Shadia, na Fadi aliuliza nini kimetokea. Mumewe kaja akamchukua hapa ginja ginja, sijui ana shida gani? Alijibu mfanyakazi mmoja, na Fadi aliweza kuelekea kwenye gari lake na kutaka kuondoka. Mzee Athman alisimama mbele ya gari la Fadi na Fadi alishikwa tu na hasira na kubaki akimtizama. Michael alimrushia ndani Rayana na alidondoka chini. Mimi nakupigia simu na niambia nakusumbua? Aliuliza akiwa anamfuata, na Rayana aliziba uso wake. Mimi sikuwa naongea na wewe hata, nilikuwa naongea na dada yangu. Mimi ni dada yako? Aliuliza Michael na kumsukuma kichwa. Sio wewe bana, mbona hivyo? Alirudi kulalamika Rayana na Michael alimwambia, haya kanipe sabuni nimogeshe mtoto. Eh? Aliitikia Rayana na kumtizama. Nimesema kanipe sabuni ya kuogea. Rayana aliguna kisha akaamka na kuelekea bafuni kisha akaitoa na kuweza kuileta. Haya, rudi kazini kwako. Kwa hiyo umenileta hapa nikupe sabuni? Aliuliza Rayana. Ndio. Michael alimpush na kuelekea kwenye chumba cha mwanae kisha akamtoa na kuelekea naye bafuni. Yaani mbwa huyu, mpumbavu huyu, mshenzi kabisa. Kwani si angeenda kununua nyingine kama hakuona? Alibaki akijiuliza na kutukana tu pasi na mafanikio yoyote. Alitoka nje na aligundua hana pochi.
Alirudi ndani na kukuta pesa sehemu yoyote ile. Aligonga mlango wa bafuni na kufungua. Mimi nataka kurudi kazini. Rudi, alijibu Mikael na kuendelea kusugua sabuni kwenye brush. Sina hela ya taksi. Hata mimi sina, alijibu Mikael. Nipeleke basi na gari lako. Subiri nimalize shughuli zangu. Nitachelewa mimi. Hata mimi nitachelewa kufanya kazi zangu kama nitawahi kukupeleka wewe. Mikael, Rayana aliita naye Mikael alimtazama. Haina shida, utajileta tu mbwa wewe. Usije ukanitukana mbele ya mtoto, nitakuzibua sasa hivi. Rayana alifunga mlango na kuondoka zake. Na huu ndo mwisho wa sehemu hii ya 5 katika simulizi yetu ya dada yangu. Tafadhali usisite kuwa nami hapa hapa Simulizi Mix Channel ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii. Asante na karibu.